Safi. Na wazazi je? Asanteni. Ndugu zangu, wanasema afya hapa, kauli mbiu inasema afya ni mtaji, na ni mtaji kweli. Kwa sababu ukitaka kujua afya ya taifa ni afya ya mwananchi mmoja mmoja. Afya ya kijiji ni afya ya wanakijiji waliopo kwenye kijiji hicho. Ndio maana hapa afisa afya hapa ameeleza kwamba kulipotokea ule ugonjwa wa kipindupindu, maana yake Mapogolo ilikuwa inaumwa. Sababu ukitaka kujua afya ya watu ya mahala hapo ni afya ya mtu mmoja mmoja, ndio afya ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hata uwezo wa kichwani wa mwanafunzi utatokana na afya ya mwili wake mwenyewe. Anapokula chakula unamuandaa ili awe na afya njema, lakini pia aweze kuelewa hata masomo darasani. Mimi niwashukuru kwa kuzingatia maagizo niliyoyatoa walimu na afisa elimu. Niwashukuru kwa kuzingatia maagizo niliyoyatoa kwamba kila shule, sisi hatuko mjini, tuko vijijini, kila shule iwe na shamba lake, shamba ambalo litasimamiwa na shule yenyewe, ili wazazi tuwapunguzie mzigo wa kutoa chakula nyumbani kuleta shuleni. Hii inasaidia, watachangia kama chakula kile cha shule kimeisha. Sasa hapo sawa. Kazi ya afisa ugani pamoja na mambo mengine ni kusimamia shamba lenu. Sawa? Msitumie mahindi kwa kuwa unaona ni muhindi tu kwamba una afya nzuri. Nunua mahindi ya mfuko na mtumie mbolea. Lakini kazi ya afisa ugani ni hiyo, akasimamia shamba lenu. Nataka nipate taarifa kwamba mmevuna, lakini sio chini ya gunia 20 kwa eka. Si shamba liko tayari? Mnapanda lini? Msivuke wiki hii, kwa sababu utabiri wa hali ya hewa unasema mvua zitakuwa ni za wastani na chini ya wastani. Manake ni mvua sio nyingi sana, lakini atakayewahi kupanda ndiye atakayenufaika zaidi. Kwa hiyo afisa ugani, niache maagizo hapa, sio kwa shule hii ya Mapogolo peke yake, hapana. Shule zote zilizo ndani ya kata hii ndio mashamba darasa ya afisa ugani, akasimamie hilo. Mtendaji wa kata yupo? Fikisha ujumbe huo, ndio kazi yake hiyo. Yesi ndio mkurugenzi wa kata, akasimamie hilo kwamba afisa ugani apitie mashamba yote ya mashule yafanye vizuri. Hatuwezi kumpima kwa utendaji kazi kama mashamba ya shule yanafanya vibaya. Atoe utaalamu wake na mashamba yote yawe ndio mashamba darasa ya kata ya Mapogolo.
Kiujumla kwenye swala la chakula tunalisimamia kama ulivyolisisitiza. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu shule zote zinatoa chakula. Shule zote zinatoa chakula hizo 87. Tunazisemea za serikali kwa sababu zile za binafsi wenyewe wana chakula chao.
Katika eneo letu la Mapogoro tunatakiwa tuhakikishe mazingira yetu yanakuwa safi. Kwa kufanya nini? Kuhakikisha taka zote ambazo zinakuwa kwenye maeneo ambayo yamezagaazagaa tunaziondoa na tunaziweka kwenye maeneo sahihi na yanayotakiwa. Tuna mashimo labda tumechimba kwenye maeneo yetu, tunazichoma taka zile na kuhakikisha eneo letu la Mapogoro linakuwa safi. Lakini pia tusisahau pia na ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika maeneo yetu na kaya tunazoishi. Eneo la Mapogoro ni eneo ambalo lina changamoto kidogo katika sehemu ambayo ilitusumbua kidogo kwenye upande wa kipindupindu mwaka jana, mheshimiwa, pia eneo letu lilitusumbua kidogo. Kwa hiyo ujenzi na matumizi ya vyoo bora ni kitu cha muhimu sana na cha msingi katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu na afya zetu zinakuwa salama dhidi ya magonjwa ya milipuko.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.